Basi asubuhi ya leo tutakwenda kuangalia tu kitu kidogo ambacho yawezekana umekisikia, lakini ninaomba Mungu akuhudumie kwa nafasi yake asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kuangalia ujumbe ambao unasema kuvuka mto. Tutakwenda kuangalia ujumbe ambao unasema kuvuka mto. Haleluya. Kuvuka mto. Bwana Yesu asifiwe. Wakati naandaa hili somo nikajikuta mimi mwenyewe natakiwa nivuke mto. Haleluya. Yawezekana pia uko kama mimi ambaye unatakiwa kuvuka mto. Na wakati wote safari yetu ya kwenda mbinguni huwa tunaifananisha na safari ya wana wa Israeli. Na ndio maana asubuhi ya leo tutakwenda kuangalia kitabu ambacho kitakuwa kinazungumzia safari ya wana wa Israeli walipokuwa wakivuka mto Yordani. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwanza kabisa ninataka tuangalie maana ya kuvuka mto. Yawezekana hatujajua tuko ng'ambo ya mto au tuko kwenye mto katikati au hatujavuka kabisa. Kwa hiyo maana ya kuvuka mto kiroho tunasema ni njia ambayo mto, kwanza mto wenyewe, mto, maana ya mto kiroho tunasema ni njia yenye vikwazo na majaribu mabaya yenye kuleta kukatisha tamaa ndoto yako ili usipate kufanikiwa jinsi ipasavyo. Kwa hiyo tunasema mto ni njia yenye vikwazo na majaribu yenye kulenga kukatisha ndoto yako au yenye kulenga usifanikiwe katika jambo unalopaswa kufanikiwa nalo. Hiyo ni maana ya mto. Kwa kawaida mto tumeuzoea mto ukoje? Kuna mto na bahari. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia maji ya bahari huwa yanatembea au yamesimama? Maji ya bahari yanatembea au yanasimama? Maji ya bahari yanatembea au yametulia tu yamesimama? Yanatembea. Diana, geography. Maji ya bahari yanatembea yamesimama? Yamesimama, yametulia. Maji ya mto yanatembea au yamesimama, yametulia? Yanatembea. Haleluya. Kwa hiyo asubuhi ya leo nataka tukaangalie jinsi ya kuvuka mto ambao maji yake yanatembea hayajatulia. Haleluya. Maji ya mto yanatembea. Nani amewahi kuona mto? Wengi tumeona mto. Mto, ukienda karibu na mto, mto ambao una maji kabisa, huwa unafanyaje? Maji yanatiririka. Maji huwa yanapiga kelele kwenye maporomoko. Maji huwa yanafanyaje? Yanakuwa katika mwendo. Kwa hiyo maji ya mto siku zote yapo katika mwendo, yanapiga kelele nyingi za kutisha. Ukienda kwenye mito ile ambayo kwa mfano mto Nile, ile mito mikubwa, unakuta maji yake yanapotiririka yanapiga kelele ya kutisha. Ukisimama hivi utajikuta unaogopa kelele. Haleluya. Kwa hiyo leo nataka tukaangalie ni jinsi gani utavuka katika huo mto ulionao. Haleluya. Na nimesema ya kwamba mto ni kiroho, tunasema ni njia yenye majaribu makubwa, yenye vita kubwa ambayo unatakiwa kuvuka ili uweze kufikia malengo yako. Haleluya. Na nimeshasema kwamba safari yetu ni sawa na safari ya wana wa Israeli. Tunakumbuka walipokuwa wanavuka mto Yordani, haikuwa kitu rahisi. Kwa hiyo natamani asubuhi ya leo Mungu atuhudumie. Mimi mwenyewe nataka kuvuka. Natamani na wewe uvuke. Jiulize mwenyewe moyoni, je, niko ng'ambo ya mto, niko katikati ya mto navuka au sijaanza hata kuvuka? Sijajitambua kwamba ninavuka. Kuna wengine hajajitambua kabisa. Hajajua kwamba yeye bado yuko Misri. Anatembea anaongea na wenzake akijua kwamba tuko pamoja. Kumbe mwenzetu tumemwacha Misri. Lakini wengine wameshajitambua, mimi niko katikati ya mto, natakiwa nivuke. Anajitambua moyoni mwake, anachukua hatua na kuanza kuvuka mto. Haleluya. Na ndio maana kichwa changu nimesema kuvuka mto, au nimesema hivi, Kuvuka mto. Asubuhi ya leo hatutaki kumwacha mtu nyuma. Hatumwachi mtu Misri. Hatumwachi mtu ng'ambo ya huku, lazima wote tuvuke. Na ndio maana wana wa Israeli walipokuwa wanavuka kutoka Misri kwenda Kanaani, Farao aliwaambia kwamba mnaendaje? Basi mwende wachache wale wakubwa wakubwa. Mwende tu mkamwabudu Mungu wenu. Lakini Musa akasema hatuachi kitu chochote. Tutavuka na watoto wetu na magari yetu na ng'ombe wetu na watu, kila kitu tulicho nacho tutavuka na sufuria zetu. Haleluya. Kwa hiyo asubuhi ya leo natamani Bwana akalivushe kanisa lake. Hatuvuki peke yetu. Mchungaji asivuke peke yake. Kama alivyovuka Joshua na Kalebu na watu wachache, wengine wakafia njiani. Asubuhi ya leo nimemwambia Mungu hatutaki kumwacha mtu njiani akafia njiani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unaweza ukapata ndoto za kwamba unavuka mto. Samahani, naomba kuuliza, wangapi wamewahi kuota ndoto wanavuka mto? Au wameota ndoto wako mbele yao kuna mto? Naomba unyoshe mkono kwa uaminifu. Kuna jambo nataka kuliongelea. Siku yoyote hata kama ni zamani, nyosha mkono kama uliwahi kuota ndoto unavuka mto. Au mbele yako kuna mto, kuna maji. Asante kwa mlionyosha. Bwana atawavusha. Haleluya. Kuna wakati niliota ndoto, sio muda mwingi sana. Nikaota kwamba tunavuka na mama moja hivi. Tunavuka lakini tumeshindwa kuvuka ule mto. Nilijawa na machozi sana. Kwa sababu nilitambua ukishaota umeshindwa kuvuka mto, kuna jambo ambalo litakuja lina vikwazo, utashindwa kuvuka. Nikasema Mungu hapana. Ndipo Bwana akanipa huu ujumbe. Hata mchungaji anaponiambia Jumapili utahudumu, nikasema Mungu nitasema nini? Lakini kwa kuwa na mimi nilikuwa wakati ambao ninataka kuvuka mto, nikasema ngoja nikavuke na wenzangu, siwaachi nyuma. Haleluya. Kwa hiyo nikaona ya kwamba nimeshindwa kuvuka mto na nimebeba mtoto mgongoni. Nikasema God, haitawezekana. Nakumbuka nikaanza kumlilia Mungu. Nikasema Mungu nisaidie. Haitawezekana nishindwe kuvuka mto. Kwa nini ninaona ninashindwa kuvuka mto? Maana yake ninafia jangwani. Ninaishia hapa Bwana. Sitaki kukaa huku jangwani. Haleluya. Kwa hiyo kama uliona mto mbele yako, hakikisha ya kwamba umeona tena mto huo umeuvuka. Usikubali kuona mto umeshindwa kuvuka na ukakaa ng'ambo ya mto kabla hujavuka mto. Kubali kuvuka mto kwa vyovyote vile. Amen. Usikubali kukaa bila kuvuka mto. Mungu atusaidie sana. Na kama hujaota, lakini kuna mambo ambayo yanaonyesha kabisa wewe hujavuka mto. Haleluya. Kila mmoja ajitathmini moyoni mwake ya kwamba nimevuka mto. Na hizo kelele nilizosema za mto, matiririko, maporomoko ya mito ni vitu vingi. Majaribu, sijapata kazi, sijaolewa, sijapata kitu ambacho nakitaka, sijapona ugonjwa wangu. Huo ni mto ambao unapiga kelele. Kila ukikaa unawaza, itakuwaje ugonjwa wangu? Itakuwaje maisha yangu na watoto wangu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini cha kushangaza ambacho ni kizuri zaidi, wana wa Israeli walikuwa wanaona watu wa Misri walipokuwa wanawafukuzia wana wa Israeli, walikuwa wanaona maji mbele. Lakini wana wa Israeli Bwana waliwafungua macho yao, wakaona kuna njia. Kwa hiyo na wewe asubuhi ya leo, maadui wataona mbele yako kuna maji, wanasema huyo ameshakwisha, lakini wewe ona njia. Mungu anapasua njia mahali popote. Ili neno wanapenda kulitumia nikifika wakati mgumu, ninalia machozi namwambia Mungu, wewe huonyesha njia yoyote ile. Kukiwa na maji hapa, mimi nitapita juu ya anga, nitapepea. Kukiwa na maji ya mto, Mungu utaniwekea daraja. Kwa hiyo mimi ninachotafuta mahali pale sio nianze kuhangaika na yale maji, ninatafuta njia ya Bwana. Na ndio maana neno linasema njia za Bwana hazichunguziki. Popote unaweza kupita. Kwenye ukuta, wakikuwekea ukuta, wewe utapita tu. Kwa sababu tunajua njia ya Bwana ni njia sahihi na haichunguziki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuanze kuangalia safari ya wana wa Israeli. Tutaangalia tu kidogo, lakini tutakuwa tunajifunza kwa nini waliweza kuvuka mto wachache na wengine wakabaki. Na sisi leo hatutaki tuwe kati ya wale watu waliofia jangwani. Unajua, nikisoma habari ya Musa huwa najichukulia hata mimi. Nasema Mungu, nisije nikawa navusha watu alafu Mbaya sana. Je, umewahi kukaa katika maombi ukakuta Mungu anakufungulia maneno yake ya kwamba nitakubariki, nitakufanyia hivi, mifugo yako itaongezeka, vitu gani vitaongezeka? Si umewahi kuona? Lakini unfortunately unajikuta wewe mpaka muda unaenda, hivyo vitu bado hujaviona. Ni sawa na Musa ambaye aliahidiwa baraka nyingi, lakini yeye hakuziona, wakaja kuona watoto wao. Haleluya. Je, unakubali uishie jangwani kama Musa? Usivuke na hizo baraka ambazo Bwana amekuahidia? Mungu asubuhi ya leo atuhudumie. Haleluya. Safari ya wana wa Israeli walipokuwa Misri. Kwanza wana wa Israeli walipokuwa wanaenda Misri, walitupwa na Mungu kwa sababu ya maovu yao. Mungu akawapeleka Misri wakaenda kuteswa. Haleluya. Walikuwa na mateso mengi. Tunasoma katika Biblia, unakuta kitabu cha Kutoka, tutasoma sana, tutasoma huku mbele. Anasema walikuwa wanafanyishwa kazi ngumu wana wa Israeli huko Misri. Anasema walikuwa wanajenga pyramid. Ukisoma kwenye jiografia, ukienda kule Misri, ukikuta zile pyramid zilivyo ndefu, huwezi kuamini kwamba ndio watu walikuwa wanabeba yale matofali wanayafikisha kule juu, kwa sababu ni minara mirefu sana. Haleluya. Lakini wana wa Israeli walikuwa wanabeba tofali wanazipeleka kule juu. Walikuwa wakijenga madaraja. Katika ramani ya Misri, Misri wanalima mpunga sana. Kwa hiyo kuna mito mingi, mto Nile wanalima mpunga. Kwa hiyo wana wa Israeli kazi yao ilikuwa ni kujenga mifereji, kujenga daraja, kufanya kazi ngumu, kubeba matofali hata kama ni ya moto utabeba tu utapeleka kule wanakojenga. Hayo ni mateso ambayo walikuwa wanapata wana wa Israeli. Sijui wewe unapata mateso gani? Naomba ingia katika moyo wako. Tazama mateso unayoyapata. Mimi sijui kitu gani ambacho wewe unakipata. Je, unaonewa kazini? Unaonewa nyumbani? Wanakudharau wenzio? Umeshushwa chini? Unasemwa vibaya bila hata kosa? Kitu gani ambacho wewe umekibeba? Mateso gani umeyabeba? Lakini wana wa Israeli walipoona kwamba sisi ni wana wa ahadi, wakaamua kuvuka mto. Sema kuvuka mto. Sema naamua kuvuka mto. Naamua kuvuka mto. Naomba niseme kitu kimoja. Asubuhi ya leo nilimwambia Mungu, natamani tuvuke wote. Tamka ninavyotamka, tamka maana Bwana anakusikia. Sema naamua kuvuka mto. Amen. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo wana wa Israeli walipoona yale mateso, bahati nzuri Mungu anawapenda watu wake. Anawajua wana wa Israeli. Alimweka Musa kwa makusudi kabisa kule nyumbani kwa Farao. Musa alikuwa kule na ndio aliyofanyika baraka ya kuweza kuwavusha wana wa Israeli. Musa alipoona watu wake, nilikuwa nasoma kitabu moja hapo kwenye Hesabu. Anasema Musa alikuwa anakaa kwa Farao, lakini kuna siku akachungulia akaona kuna watu wawili wanapigana. Alikuwa Misri na Mwebrania. Yeye alikuwa bado hajajijua ni mtu gani. Alikuwa anajitambua kidogo. Lakini alipoona wanapigana, akaenda kumpiga yule Misri. Unaona? Akajua huyu anampiga ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Siku nyingine tena akaona Waebrania wanapigana wawili. Akaenda akamwambia, jamani nyinyi ni ndugu, kwa nini mnagombana? Kwa kile kitendo kilimkasirisha pia Farao, akafukuzwa nyumbani. Alipofukuzwa akaenda kuishi kwa nani? Alienda kuishi kwa Yethro. Kwa Wamidiani. Haleluya. Kwa hiyo Musa alipoenda kuishi kule ndipo safari ilipoanza. Alikaa nyumbani kule kwa Wamidiani. Lakini Bwana akaendelea kunena naye, akamwambia kwamba watu wangu wanateseka, nataka unisaidie kazi moja. Haleluya. Je, nyumbani kwako unakokaa watu wanateseka na kitu chochote? Kwenye ukoo wako mambo yote yako sawa? Kubali kufanyika Musa siku ya leo. Haleluya. Wavushe watu wako, vusha familia yako, usiache inateketea. Wewe ndio umepewa dhamana ya kubeba familia yako, umepewa dhamana ya kuwabeba watoto wako. Usizembee. Musa mwenzetu hakuzembea, hakulala. Alipoambiwa na Bwana amka, akaamka. Lakini baadaye tutaona huko alianza kukataa, huko tusiende kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Musa alipokubali akaambiwa kwamba akamwambie Farao kwamba Ruhusu wana wa Israeli waweze kutoka. Kutoka 7, kitabu cha Kutoka 7, Kutoka mlango wa 7, alafu andika mlango wa 8 kama unaandika, mlango wa 9, mlango wa 10, 11 na 12. Tukasome Biblia ili tujifunze, tuwe kama Musa jamani. Kwa hiyo milango hiyo yote 7, 8, 9, 10 hatutasoma. Andika tu. Tutasoma mlango wa 7 mstari wa kwanza tu, ila andika mlango wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, 11 na 12. Nitasoma mlango wa 7. Neno linasema, Bwana akamwambia Musa, angalia nimekufanya wewe kuwa kama Mungu kwa Farao, na huyo nduguyo Haruni atakuwa nabii wako. Haleluya. Naomba tusome wote pamoja hapa, tusikilize. Bwana akamwambia Musa,
Angalia, nimekufanya wewe kuwa kama Mungu kwa Farao, na huyo ndugu yako Haruni atakuwa nabii wako.
amen. Anasema Bwana akamwambia Musa, angalia nimekufanya wewe kuwa Mungu kwa Farao. Haleluya. Mungu leo amekufanya wewe kuwa Mungu kwa adui zako, kuwa Mungu kwa familia yako, uweze kuwavusha familia yako. Haleluya. Kwa hiyo Musa alipewa hiyo nguvu na Mungu ya kwamba nimekufanya kuwa Mungu. Nenda sasa kamwambie Farao awaruhusu watu wangu waondoke, maana wameteseka imetosha. Wameteseka na magonjwa imetosha. Leo sasa nataka watu wangu waondoke. Musa alipoenda, Farao alionyesha moyo mgumu. Akasema hapana, hawawezi kuondoka hii nchi kwa sababu kazi zipo nyingi ngumu wanazotakiwa kuzifanya. Musa alimuumiza sana. Kweli ndugu zangu, ndio wakufanya kazi ngumu? Hapana, hii kitu haiwezekani. Akamlilia Bwana akasema, Bwana nisaidie. Mungu akaanza kumwelekeza, akampa maelekezo. Akasema utakwenda kufanya vitu kadhaa, halafu Farao atawaruhusu. Musa akawa akibishia, Mungu akamwonyesha ishara, akamwambia sasa, kuonyesha kwamba mimi ni Mungu, chukua fimbo. Mungu akaanza kumdhihirisha kwamba mimi ni Mungu, niko na wewe. Wakati mwingine Mungu anavyotutuma sio tunabishia kwamba Mungu siwezi, sitaweza kufanya hili. Lakini Mungu akaamua mdhihirishie Musa, akamwambia hivi, chukua fimbo, piga chini. Fimbo akabadilika kuwa nyoka. Akamwambia chukua mkono wako, weka kifuani mwako. Mkono wake ukabadilika kuwa barafu, kuwa una ukoma, ulikuwa na ukoma. Baadaye Mungu akasema weka mkono wako tena kifuani. Alipoweka, Mungu akamthibitishia kwamba niko pamoja na wewe, nenda kwa Farao. Ndipo Musa alipoenda kwa Farao akamweleza alivyokataa. Musa akamwambia Bwana nisaidie. Mungu akaanza kuachilia mapigo. Huko tusiende sana, najua yale mapigo yote mnayafahamu. Pigo la kwanza lilikuwa Musa, fimbo ya Musa kumeza fimbo za waganga wote. Hiyo mnakumbuka hii habari. Pigo la pili, maji yaligeuzwa kuwa damu. Musa alienda akapiga maji yote ya baharini, yote yakawa damu. Kwenye mito yote yakawa damu. Kwa hiyo wakawa wanashindwa kutumia. Lakini cha ajabu ambacho mimi nilikasirika, nikasema kwamba kwa nini ilikuwa hivi? Musa na Farao aliwaita waganga wake akawaambia hivi, waje wafanye huo muujiza aliofanya Musa. Wakaja wakafanya muujiza kama huo huo. Wakapiga maji yakabadilika kuwa damu. Kwa hiyo Farao akasema wewe hamna kitu, huyo sio Mungu. Tena muujiza wa pili, mlipuko wa vyura, akapiga ardhi, wakatokea vyura katika vyumba vyote, Misri yote kukawa na vyura. Waganga wakafanya hivyo hivyo. Lakini katika pigo la nne, sema pigo la nne. Katika pigo la nne ambalo Musa aliambiwa nenda kapige vumbi ibadilike kuwa chawa. Alipopiga vumbi ikabadilika kuwa chawa wengi. Yaani fikiria huo mchanga wote ni chawa. Waganga wakaja wakashinda. Wakapiga wakashinda. Farao hapo akaanza kufikiria kwamba inakuwaje waganga wangu wameshinda? Unaona? Hapa nikajifunza kwamba kuna wakati ambao maadui wanakufukuzia, wanakuona mbona huyu tuko sawa. Sawa, acha waseme tuko sawa. Lakini kuna wakati ambao Bwana anaamua mwenyewe kujidhihirisha, hawatakukuta.
Amen.
Haleluya. Acha wakufananishe. Wewe ni Mwisraeli. Acha wakufananishe. Ipo siku ambayo watasema kweli Mungu Haufananishwi. Haleluya. Kwa hiyo mapigo yote yanayoendelea, Musa akaleta tauni, akaleta nzi, majivu yalibadilika kuwa majipu ambayo yamepasuka pasuka, hayo yote hawakuweza. Aliamua kuleta mvua ya mawe nzito ambayo ilitoboa toboa nyumba, ikaharibu haribu vitu vyote, lakini hawakuweza. Alileta nzige wakala mazao, kukawa giza siku tatu, watu wakawa wanagongana gongana, waelewe, hawafanyi kazi, hawakuweza waganga. Lakini sasa ambacho nataka tujifunze katika pigo hili la 10 ambalo Mungu alimwambia Musa, alimwagiza kwamba wana wa Israeli wakapake damu katika miimo ya milango, ili ya kwamba atakapokuja asiwaangamize wazaliwa wa kwanza. Hilo ndilo lilimtishia Farao. Biblia inasema kwamba Mungu alipoachilia hilo pigo, wazaliwa wote wa kwanza, iwe wanyama, iwe kitu gani, kwa Farao kote waliangamizwa. Lakini ashukuriwe Mungu, wana wa Israeli walikuwa wametengwa sehemu inaitwa Gosheni. Dr. Watu anapenda kukutania hilo neno Gosheni. Nipo Gosheni. Wana wa Israeli walikuwa wanakaa Gosheni. Haya mapigo yote 10 hayakuwakuta. Walikuwa Gosheni wamejificha.
Amen.
Kwa hiyo Mungu alipoachilia mapigo hayakuwakuta wana wa Israeli, walikuwa wameshajificha Gosheni. Haleluya.
Amen.
Hata wakati mzaliwa wa kwanza anakufa katika kila nyumba, wana wa Israeli haikuwakuta.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndipo hapo Farao akasema kweli Mungu wenu ni Mungu. Akawaruhusu wana wa Israeli wakaanza kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuangalie hiyo safari ya wana wa Israeli ilikuwaje, ambayo sisi ndo leo tunataka tujifunze jinsi ya kuvuka. Musa wakati wamefika njiani, walifika sehemu inaitwa Moabu. Hesabu 33, tusome Hesabu 33 50 mpaka 55. Hesabu 33 50 mpaka 55. Hesabu 33 50 mpaka 55.
Neno la Mungu linasema, kisha Bwana akanena na Musa hapo katika nchi ya tambarare za Moabu karibu na Yordani, karibu na Yeriko, akawaambia, nena na wana wa Israeli waambie, mtakapovuka mto wa Yordani na kuingia nchi ya Kanaani, ndipo mtakapowafukuza wenyeji wote wa nchi hiyo mbele yenu, nanyi mtayaharibu mawe yao yote yenye kuchorwa sanamu na kuziharibu sanamu zao zote za kusubu na kuvunjavunja mahali pao popote palipoinuka. Nanyi mtaishika hiyo nchi kuimiliki na kuketi humo, kwa kuwa ni mimi nimewapa nchi hiyo ili muimiliki. Nanyi mtairithi nchi kwa kufanya kura kama jamaa zenu zilivyo. Hao walio wengi mtawapa urithi zaidi, na hao waliopungua utawapa kama kupungukiwa kwao, mahali popote kura zilipomwangukia mtu yeyote yule. Mahali wengi.
Amen. Inatosha. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilitaka tuone tu Musa wakati wameianza ile safari, Farao amewaruhusu. Bwana alianza kusema nao nini? Kwanza walipofika katika nchi ya Moabu, Bwana akaanza kuwapa maagizo. Cha kwanza alisema wafukuzeni wenyeji wote wa mahali kule. Mkifika kule wafukuzeni wenyeji wote. Haleluya.
Amen.
Hiki kitu kilinifurahisha sana. Nilikuwa nasoma sehemu wakasema kwamba kuna vitu au kuna watu wakiwepo katika maisha yako lazima wakusababishie kitu kibaya. Lazima wakusababishie laana. Kuja tuangalie katika kitabu hicho ambacho mtu ambaye anaweza akawepo katika maisha yako ukajikuta umesababishiwa laana. Hii habari yote tunaijua, Yona 1 kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 8. Unakumbuka Yona alipopanda katika ile meli ilianza kuyumba. Kwa hiyo Bwana alijua. Pale ukisoma ule mstari ukiendelea pale anasema ukiwaacha hao watu huko katika mji wa Kanaani, hapo anawapa maagizo Bwana. Ukiwaacha hao watu watafanyika miiba katika mbavu zenu, watafanyika sindano katika macho yenu. Haleluya. Kuna watu katika maisha yako wanaweza Au ukafanyika kuwa laana, au kuna vitu vinaweza vikasababisha laana juu ya maisha yako. Kwa hiyo Bwana hapa anawaagiza wana wa Israeli, fukuza wote, bomoa madhabahu zote. Haleluya. Kwa hiyo wana wa Israeli walipewa maagizo, haribu miungu yao yote, lakini mtakapoacha watafanyika kuwa miiba. Je, kitu gani ambacho umekiacha katika maisha yako ambacho kitafanyika miiba kule katika nchi ya Kanaani? Ile nchi ina mambo mengi, ina baraka nyingi. Wana wa Israeli waliahidiwa vitu vingi. Sasa kwa nini uache huo mwiba uendelee kukuchoma? Kwa nini uache hicho kitu kiendelee kuharibu baraka yako usifurahie? Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Isaya 35 na Isaya 65, tusome Isaya 65 tu. Ila andika Isaya 35 mstari wa kwanza mpaka wa 6, alafu tusome sasa Isaya 65 17, mstari wa 17 ule. Mmoja anisomee.
Maana tazama, mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni.
Amen. Endelea.
Lakini furahini mkashangilie daima kwa ajili ya hivi niviumbavyo. Maana tazama, naumba Yerusalemu uwe shangwe na watu wake wawe furaha. Nami nitaufurahia Yerusalemu, nitawaonea shangwe watu wangu. Sauti ya kulia haitasikiwa ndani yake tena, wala sauti ya kuomboleza. Hata kuwepo tena mtoto wa siku chache, wala mzee asiyetimia siku zake. Kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa. Nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake. Hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake, hawatapanda akala mtu mwingine.
Amen.
Maana kama siku za mti zitakavyokuwa, siku za watu ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu, na wateule wangu wataifurahia kazi ya mikono yao muda wa siku nyingi.
Amen. Haleluya. Kama umesikiliza, ona ambavyo mji wa Kanaani ulikuwa na vitu hivyo. Waliahidiwa kwamba katika ule mji siku zenu kwanza hazitakuwa chache. Mtoto atakufa mwenye umri wa miaka mingapi? 100. Hamtajenga nyumba akakaa mtu mwingine. Hamtapanda mazao akala mtu mwingine. Hizo ni ahadi za Bwana kule Kanaani. Haleluya. Akasema tena, kuna mstari mwingine anasema mtapata kuongezeka kwa idadi ya mifugo yenu, mtaongezeka. Kule kuna maziwa na asali. Halafu nyumba zimejaa vitu vyema usivyoweka wewe. Hebu tusome Kumbukumbu 6, tuongezee hapo Kumbukumbu 6:10 mpaka 11. Naomba mmoja anisomee haraka. 10 mpaka 11. Tuone mji wa Kanaani ambavyo ulikuwa mzuri, lakini bado watu wengine walikuwa hawakazani kuuendea.
Tena itakuwa atakapokwisha Bwana Mungu wako, kukuleta katika nchi aliyowaapia babu zako Ibrahim na Isaka na Yakobo, ya kuwa atakupa miji mikubwa mizuri usiyoijenga wewe,
Miji mikubwa mizuri usiyoijenga wewe. Ehe.
na nyumba zimejaa vitu vyema vyote usivyovijaza wewe,
Nyumba zimejaa vitu vyema usivyoweka wewe.
na visima vimefukuliwa usivyofukua wewe, na mashamba ya mizabibu na mizeituni usiyoipanda wewe, nawe utakula na kushiba. Ndipo ujitunze usije ukaanguka.
Amen. Inatosha. Haleluya. Haleluya. Wangapi wanapenda kukaa nyumba wasiozijenga wao? Simaanishi nyumba majengo. Simaanishi nyumba majengo. Haleluya. Nyumba nazomaanisha ni vitu vya thamani ambavyo hujatolea jasho. Haleluya. Hiyo ndio ninayoiongelea. Kwa hiyo nyumba zilizojaa vitu ambavyo hujavinunua wewe sio nyumba za kawaida, ni vitu vya thamani vingi ambavyo wewe hujavigharamia. Haleluya. Kwa hiyo katika nchi ya Kanaani utavikuta hivyo vitu. Na ndio maana napenda asubuhi ya leo tamani kuingia Kanaani. Usitamani kufia Misri. Usitamani kubaki jangwani. Haleluya. Mungu atusaidie. Kwa hiyo nchi ya Kanaani ilikuwa na hivyo vitu, na ndio maana basi Mungu alikuwa akikazana akimpa maagizo Musa, fukuza wote walioko kule Kanaani.
Kufurahia baraka zangu. Watawazuia mle matunda, watawazuia msitumie zile nyumba nzuri nilizowawekea. Kwa hiyo Bwana anakuambia fukuza asubuhi ya leo ile miiba ambayo iko katika maisha yako. Mwambie Bwana, siitaki huu mwiba, siutaki. Unajua kitu unachoongea labda wengine hamjanielewa vizuri. Kuna watu ambao ukiwa karibu nao wanakutoa katika direction ya Mungu, unapotea kabisa. Kuna kikundi ambacho ukiingia wanakutoa katika direction ya Mungu, hufiki Kanaani. Kaa mbali nao. Haleluya. Kaa mbali nao kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Tamani Mungu akupe marafiki, akupe mtu ambaye akiwa katikati yako anasababisha baraka. Kwa mfano Yusufu alipokuwa katika nyumba ya Potifa, anasema Potifa alibarikiwa sana vitu vingi, mpaka Potifa alikuwa anashangaa, akampa Yusufu ya position nzuri. Haleluya. Kwa hiyo tamani kukaa na watu ambao watakuletea baraka kwenye maisha yako. Lakini pia ukiangalia Yakobo alikaa kwenye nyumba ya nani? Ya Labani. Si ndio? Mifugo ya Labani ikawa inazaliana. Alifanyika baraka kwenye ile nyumba. Haleluya. Naomba Bwana akupe rafiki au mtu wa karibu ambaye ukikaa naye karibu mambo yako yote yananyoka katika jina la Yesu. Maana asubuhi ya leo nimesema lazima wote tuvuke. Hebu Bwana awafukuze wote ambao wanakuzuia usifike Kanaani. Usizione baraka za Bwana. Ninawakemea kwa jina la Yesu. Tena wawekee ukuta, hakuna kukufikia. Waone kwako kuna uzito wa kukaa karibu na wewe. Mtu asipate sababu ya kuja kwako na kukupotezea muda, anakutoa kwenye mpango wa Bwana katika jina la Yesu. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo Mungu atupe watu ambao watatuongoza kufika Kanaani. Haleluya. Kila mtu ana Kanaani yake na kila mtu anafika kwa njia yake, lakini pia cha ajabu zaidi, kila mtu atafika kwa muda wake. Hicho ndicho ambacho ninasikitika asubuhi ya leo. Kuna watu ambao tulitakiwa tuipate baraka ndani ya siku mbili, utaipata ndani ya miaka 5. Unakumbuka wana wa Israeli, unajua kutoka Misri kwenda Kanaani, kijiografia ukiangalia kwa mguu ni weeks kadhaa unatembea, lakini kwa ndege ni dakika 45 wataalamu wanavyosema. Lakini wenyewe walitembea muda gani? Miaka 40. Ndio maana nimesema asubuhi ya leo ninasikitika. Baraka uliyotakiwa kuipokea kesho inakuja baada ya miaka 5. Kwa nini? Mungu atusaidie sana. Asubuhi ya leo natamani baraka yako ije on the spot. Pale ambapo Bwana anataka uipokee, nataka Bwana akupatie. Haleluya. Wana wa Israeli walicheleweshwa njiani kwa sababu ya vitu vingi. Cha kwanza, walikuwa wakimuasi Bwana. Ukisoma kwenye hii habari nilishangaa, nilikuwa sijajua kwamba wana wa Israeli walikuwa wawasherati. Sijui kama mliwahi kusoma hii habari. Ndio maana Bwana kuna sehemu amesema, alisema kwamba watoto, kwamba mizoga yenu itabaki hapa jangwani, mtakufa na mizoga yenu itabaki hapa jangwani kwa sababu ya uasherati wenu na dhambi nyingi ambazo walizifanya. Bwana Yesu asifiwe. Nikashangaa kumbe walikuwa wazinzi. Haleluya. Kwa hiyo walikuwa wakifanya uasi mwingi mbele za Bwana. Hicho ndicho kilichosababisha safari yao isiwe nyepesi. Haleluya. Lakini kingine, walikuwa wanakosa imani. Hata Musa mwenyewe alikuwa anakosa imani. Unajua kwa nini Musa hakufika Kanaani? Kuna vitu Mungu alikuwa anakazana, yani alikuwa anamtumia tu, lakini hakufika Kanaani kwa sababu ya vitu vingi. Cha kwanza ambacho nilikiona, Musa alipoambiwa kwanza piga maji mara, aliambiwa mara ngapi? Mara moja. Yeye alipiga mara ngapi? Mara mbili, si ndio? Alikuwa anafikiria hivi huu ukame wote huu nikipiga mara moja, kweli maji yatatoka? Akawa haamini kwamba Bwana amesema. Akapiga mara mbili, pa, pa, maji yakatoka. Bwana alimwacha tu, lakini akaona moyo wake bado hauniamini. Vitu vingi sana Musa alikuwa anaambiwa. Kwa mfano, aliambiwa nenda kamwambie Farao kwamba wana wangu, wana wa Israeli waondoke. Yeye unajua alisemaje? Mimi ulimi wangu mzito. Mungu anasema alikasirika sana. Akamwambia, si nimekupa Haruni. Imesema hivyo kwa Biblia. Mungu alikasirika na kumwambia, nimekupa Haruni, uko pamoja naye, nenda naye, atakusaidia kuongea. Alafu Mungu akamuuliza akasema, hicho kinywa ambacho ni bubu hakiongei, nani kaumba? Musa akasema ni wewe Bwana.
Ulimi wako nani kaumba? Ni wewe Bwana. Sasa kwa nini hutaki kwenda? Neno langu ambalo ninalituma kwao, kwa Farao, nani kalileta? Akasema ni wewe Bwana. Akamuuliza sasa, kwa nini hutaki kwenda? Umeona Musa ambavyo alikuwa hamwamini Bwana. Kwa hiyo kutokuamini kwa wana wa Israeli ndio maana walichelewa safari yao. Haleluya. Je, humwamini Bwana atafanya jambo siku ya leo? Humwamini Bwana atakupa mtoto siku ya leo? Humwamini Mungu atakupa ndoa njema siku ya leo? Humwamini Bwana atakusaidia katika elimu yako, atakupa kazi nzuri? Haleluya. Je, humwamini Bwana? Mungu aliyofanya mambo makubwa zamani hawezi kufanya kwako leo? Kwa nini turudi nyuma? Kwa nini tuziache hizi baraka za Bwana? Hebu pokea kwa ushindi. Mwambie Bwana, ninazipokea baraka zangu. Ninapokea watoto wangu wazuri wenye tabia nzuri. Ninapokea kazi yangu nzuri. Haleluya. Mkiri Bwana kila wakati. Lakini dhambi nyingine walikuwa wakidharau, wanadharau sana na kiburi na wivu. Nilikuwa ninasoma habari ya Haruni na Miriam ambapo walikuwa wanamwonea wivu Musa. Musa alioa mke mzuri. Mke wake alikuwa anatoka katika kabila wa Kushi. Haleluya. Alikuwa ni Mkushi. Wakaanza kumsema vibaya Miriam na Haruni. Wakasema mke wa Musa kwanza atakuwa hajaokoka. Hana Mungu. Umeona? Mungu akasema we. Haleluya. Nilikuwa nafikiria jinsi ambavyo Mungu alikasirika. Kwa nini wamseme mke wa mnadhiri wa Bwana? Mungu akakasirika. Akasema hebu njooni nje. Haruni, Miriam na Musa njooni nje. Walikuwa ndani kwa Musa. Akasema njooni nje, wakatoka nje. Neno linasema kwamba ndipo wingu kubwa likatoka mbinguni likawapiga Haruni na Miriam. Ila Miriam akapata ukoma mwili mzima. Kwa hiyo Haruni alipoona vile akashtuka. Mungu akamwambia, huwezi kumsema mnadhiri wa Bwana. Kwa nini unamsema mtumishi wa Mungu? Kwa hiyo hiyo dhambi ya kusengenya wengine tunaiona ndogo, lakini kwa Bwana itakuletea ukoma. Nimesoma katika Biblia kiroho ukoma tunasema ni kutokwenda hatua mbele. Haleluya. Huo ni ukoma. Mtu mwenye ukoma anatembeaje? Neema, mtu mwenye ukoma anatembeaje? Hana vidole, atatembea haraka? Hawezi. Kwa hiyo ukoma ambao shetani ametuwekea ni kwa sababu ya maneno yetu mabaya juu ya watumishi wa Mungu au juu ya mwenzako. Mungu anamwona wa thamani. Kuna sehemu Bwana anamtumia, lakini unamsema vibaya, utaongea maneno mabaya ya kukatisha tamaa. Tena Biblia inasema Miriam na Haruni walisema mbele yake, lakini Mkushi alikuwa mpole. Kwenye hesabu nenda kasoma. Nisidadavue kila kitu, tusome Biblia. Unaona? Anasema yule Mkushi alikuwa ni mpole, hakuongea chochote. Unaona? Kwa hiyo Bwana akawapa ukoma wasiende mbele. Je, umeongea mangapi juu ya watumishi wa Mungu? Mungu anaowathamini, Mungu anaowaona unamletea faida. Umenena mangapi? Umewakatisha tamaa, hujawatia moyo. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Kataa huo ukoma. Na kukataa ukoma maana yake kataa maneno yasiyofaa kwa watu wengine. Hapa wote ni watumishi wa Mungu, si ndio? Sitegemei kuona mtumishi wa Mungu wa Mtwivila anamsema mtumishi mwingine hapa kanisani. Mama Mwende amefanya hivi, Ana amefanya hivi, nani amefanya hivi? Hapana, utapata ukoma. Hatua zako zitarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kingine, wenyewe walikuwa wanaogopa sana. Walikuwa wakiogopa maadui all the time. Hawaoni kama Mungu yuko na wao. Aliwatoa kule Misri kwa mkono wa nguvu, lakini bado eti walikuwa wanaogopa. Mungu atusaidie. Hicho kiliwasababisha wasifike Kanaani haraka. Pia cha mwisho ambacho ni kikubwa kuliko yote, asubuhi ya leo ukijue, kilikuwa kinaitwa manunguniko. Sema manunguniko. Sema hatari ya manunguniko. Amen. Hatari ya manunguniko katika safari yako kuiendea baraka yako ni kubwa mno. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu 22, 21, 22, naomba unisomee. Ayubu 22, 21, 22. Ayubu.
22, 21, 22.
Ndio.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani.
Amen. Haleluya. Ndivyo mema atakavyokujia. Mjue sana Mungu ili wema na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Ndugu, acha manunguniko. Wana wa Israeli, leo tutaangalia manunguniko hata mawili tu matatu, ili ya kwamba tujifunze manunguniko yanachukua nafasi gani katika maisha yako ukashindwa kuvuka mto. Wana wa Israeli hawakuweza kuvuka mto kwa haraka, Ya manunguniko. Nunguniko la kwanza ambalo nimekwisha kuliongea, Musa alikuwa anamwambia Farao kwamba mimi ulimi wangu mzito, siwezi kabisa. Unajua kwa nini nataka tujifunze hapa? Musa aliuona udhaifu wake. Musa aliona udhaifu wake. Sasa Mungu alivyo ajabu, huwa anapenda kutumia udhaifu wako ili aweze kujitukuza. Ni mara ngapi Bwana ametumia udhaifu wako ili aonyeshe nguvu yake? Unaweza ukajiona huna elimu, lakini Mungu anasema nitakubariki, nitakupa kazi. Unajiuliza, hivi Mungu, kweli mimi nimeishia form 4, unanipa kazi gani ambayo unasema utanibariki nitapata maisha ya raha? Bwana anataka atumie huo udhaifu wako ili ajidhihirishe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Musa aliona ana udhaifu na ndio maana akasema hivi, hivi nitakavyokwenda, je, Mungu atanisaidia? Atakuwa na mimi? Atakuwa na mimi? Anajiuliza. Akasema kwamba Farao namjua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Amen. Farao akasema Farao namjua, namfahamu. Lakini Mungu, mimi naongea na wewe ila sikuoni. Umeona Musa alivyokuwa anauliza? Akasema Farao namfahamu na ananijua. Lakini Mungu unaongea na sikuoni wala sikujui. Je, kama unayoniambia atakuwa ndio sio? Si yule Farao atanimeza. Tena akasema hivi kwamba tena mimi ni mchunga mifugo kwa nani? Kwa yule kwa kule kwa Wamidiani. Kwa hafahamiki sana. Farao kiasi kwamba akimuona mtu atamchekelea mbali. Haleluya. Akasema Mungu, siwezi kwenda. Lakini Mungu alisema udhaifu wako huo huo nitautumia. Una kitu gani kidhaifu kidogo ambacho unaona hichi ni kidogo, lakini Bwana anakuambia kitumie hicho hicho? Una kitu gani? Angalia katika maisha yako, chochote ulicho nacho kibebe mbele za Bwana. Kama Mungu amekuelekeza fanya, fanya, Bwana ataonekana. Haleluya. Usiangalie udhaifu wako. Lakini nunguniko lingine ambalo walilifanya wana wa Israeli ilikuwa manyapara wa wana wa Israeli walienda kumlalamikia Musa na Haruni. Unajua ilikuwaje? Kule Misri walikuwa Farao anawatumia wale wa Israeli wenye nguvu kuwafanya viongozi ili waongoze wana wa Israeli kufanya kazi. Haleluya. Sijui kama tunaenda pamoja. Kwa hiyo Musa alipopeleka huo ujumbe wake ya kwamba Bwana ameniambia waachie wana wa Israeli. Unajua Farao alikasirika. Akaanza kuwatesa wale manyapara kule, wale wa Israeli. Walipigwa sana. Kwa hiyo walipopigwa sana wakamwendea Musa. Biblia inasema hivi, wakakutana naye Musa uso kwa uso. Naomba tusome Kutoka 5:20 mpaka 23. Kutoka 5:20 23. Kutoka 5, naomba nisaidie kusoma haraka. 20 23.
Inasema wakakutana na Musa na Haruni waliokuwa wanasimama njiani hapo walipotoka kwa Farao, wakamwambia, Bwana awaangalie na kuamua, kwa kuwa mmefanya harufu yetu kuwa chukizo mbele ya Farao na mbele ya watumishi wake, katia upanga mikononi mwao watuue. Musa akarudi kwa Bwana akasema, Bwana, mbona umewatenda mabaya watu hawa? Kwani kunituma mimi? Kwa maana tangu nilipokwenda kwa Farao kusema naye kwa jina lako, amewatenda mabaya watu hawa, wala hakuwaokoa watu wako.
Amen. Panatosha. Anasema Mungu Musa naye akaanza kumlaumu Mungu. Kwa nini nilipoenda kusema kwa Farao awaachie wana wa Israeli hukuwatetea? Farao akaanza kuwatenda mabaya wale wana wa Israeli waliopo kule. Unaona? Kwa hiyo wale wanyapara anasema walipokutana naye wakasema, wakamwambia Musa, ehe, wewe fikiria mnakutana njiani, unamwambia ehe, sasa tuambie, huyo Mungu aliyokutuma ndo ametusababisha sisi tumechafuliwa kule. Umeona pale amesema harufu yetu imekuwa chukizo kwa Farao. Yaani huyo Mungu aliyokutuma ndo amenifanya mimi nikapata hivi. Unaona eh? Kwa hiyo wakamlalamikia nani? Musa na Haruni. Lakini pia Musa na Haruni wakaenda tena kwa Mungu. Badala ya kumuomba Kiliwa surprise watu wote na miungu yote. Nilikuwa nasoma kitabu moja, anasema hivi, hii kitu iliwafanya hata miungu ya kule Misri ilishangaa, ikawa haielewi, hivi Musa anatumiwa na Mungu au amejianzia? Imechanganyikiwa. Farao anafikiria huyu si ndo alikuwa ametuma nabii, alikuwa ametuma na Mungu kwamba aniambie hiki, kwa nini nimewapiga na nimeweza? Si Mungu angenipiga fimbo? Unaona Farao alivyokuwa anasema. Kwa hiyo hichi kitu kiliwafanya watu wa Misri wakachanganyikiwa, hawaelewi huyu ni Mungu kweli. Nikawa najifunza hapo kitu. Unajua Mungu anapokuletea jambo ulifanye, ukafikia mahali ukatokea mkwamo, Mungu anakuwa na makusudi, na makusudi yake afanye utambulisho wake kwa watu wote. Hujawahi kuona Mungu amekuahidi kitu fulani ukakianzisha halafu kikakwama, watu wakaanza kukusema, hey, mama nani nasikia hivi na hivi. Hey. Pale Mungu anakutambulisha. Haleluya.
Amen.
Mnanielewa? Lakini Mungu anafanyaje? Anakutambulisha. Acha waongee. Sema Bwana, ninajua hili jambo nimekwama. Umetoa huu mkwamo ili ya kwamba Bwana ujitambulishe. Watu wanijue vizuri ya kwamba mimi ni Neema Mloe, niko Mtwivila.
Amen.
Haleluya. Basi wakisha nitambua niko Mtwivila, baadaye sasa Bwana anaanza kujidhihirisha. Haleluya. Kwa hiyo mikwamo mara nyingine usilaumu ya kwamba Mungu kwa nini umeniaibisha? Hapana. Mungu alikuwa anaweka attention kule wapi? Misri. Miungu ijue ya kwamba Musa amedanganywa na Mungu wake. Misri wote wajue ya kwamba Musa amedanganywa na Mungu yake. Lakini Mungu alikuwa na kusudi jema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akitaka kufanya jambo kubwa, cha kwanza anatoa mkwamo kwanza. Na huo mkwamo inakuwa na kwa ajili ya utukufu wake. Anataka ili ujinyenyekeze ili baadaye umtukuze yeye. Yeye ndo aonekane. Haleluya. Wimbo ameimba Elisha asubuhi, mimi nipungue wewe uongezeke. Mungu atapunguaje kama wewe unaonekana huko juu na Mungu yuko juu? Lazima Mungu akupe mkwamo kwanza. Sema mkwamo. Yes, wala usikatae. Mkwamo wa kimungu ni makusudi ya Bwana. Bwana anataka wewe upungue, yeye aongezeke. Utakapokwama ya kwamba Bwana nimekosa mume, sasa nifanyaje? Bwana anakuletea jitu lina fedha nyingi kwa sababu umemtegemea. Haleluya. Ukikwama ya kwamba Bwana sina kazi, unamlilia Bwana, unashinda madhabahuni, Mungu anakuletea kazi iliyo ya ajabu yenye kipato kikubwa. Utalilia tena kwenda kuapply ualimu. Lakini Bwana huwa anapenda atoe mkwamo ili ajitukuze. Haleluya. Mimi napenda mikwamo. Inatesa sana, lakini katika mikwamo Bwana anajitukuza. Haleluya. Pokea mkwamo wa Bwana. Nilijua hapo kumbe mnanisikiliza vizuri. Watu wengi hatupendi mikwamo. Mikwamo ina shuba. Nakumbuka mwezi uliopita nilikuwa ninaomba, niko kwenye maombi. Mchungaji akaniuliza, wewe bado unaomba? Nikasema ndio. Siku ngapi? Nikamwambia 21. Nikamaliza. Kuna kitu kikatokea ambacho Mungu akanielekeza tena, anza maombi, nikaanza. Yaani yale maombi yalikuwa magumu. Nikasema Mungu, wewe ni Mungu au ni kitu kingine? Nithibitishie. Siwezi mimi kufunga hizi siku zote. Ninanyonyesha. Mchungaji nakumbuka yule alimwambia yule, nafikiri sasa unaweza ukatafuta utaratibu mwingine wa kuomba. Kweli natia huruma. Unanyonyesha ufunge siku 42. Inawezekana? Haiwezekani. Inaumiza. Mkwamo wa Mungu ukipita, vitu vyote vinakaa chini. Mtoto ananyonya kaa chini. Sijui kitu gani kaa chini. Nataka Bwana apite mwenyewe. Mungu anajua jinsi ya kufanya jambo. Haleluya. Ruhusu Mungu afanye apendavyo. Sisemi upokee mkwamo, hakuna mtu anapenda mkwamo. Lakini uwe umeokoka, unaenda mbinguni na unataka kufika Kanaani, mkwamo lazima. Utamtukuzaje Mungu usipokwama? Sidhani kama mmenielewa, lakini Mungu akujulishe hapo hapo. Mmeelewa? Mmeelewa. Safari Mama Mwendi wana tushuhudia mambo yake ambayo Bwana amemtendea. Lakini mkwamo aliokuwa anaupata akikwambia unasema kaa na magari yako mama. Unaona? Lakini Mungu alimpitisha kwenye moto. Haleluya. Kuna watu wananiuliza hivi, ili sikutaka kusema. Lakini kuna vitu ambavyo unavipata watu wanaviona vizuri, wanasema umekipataje? Nikamwambia nilipata mkwamo ndugu yangu. Huu mkwamo ulinifanya nikapokea. Haleluya. Sijui kataa mkwamo, shauri yako.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna jambo lingine ambalo wana wa Israeli walikuwa wananungunika, manunguniko mengine. Wana wa Israeli walikuwa wametoka Misri, walizoea kula nyama. Walipofika kule wapi? Kanaani, wakakuta hakuna nyama. Mungu akawashushia nini? Mana. Mana kwenye Biblia anasema ni balanced diet. Ni chakula ambacho ni balanced diet. Wengi tunaelewa mlo kamili. Maana yake kwenye hiyo mana kuna protini, kuna wanga, kuna vitamin, kuna nini kingine Eliza? Mafuta, kuna nini kingine? Madini mbalimbali kwenye hiyo mana. Haleluya. Mungu akaona watu wangu wasikonde, nitawashushia mana watakula. Lakini angalia wana wa Israeli walichomwambia Musa. Soma Hesabu 11, tunamalizia. Hesabu 11 mstari wa 4 mpaka wa 15, hatutasoma hapo. Ila fungua Hesabu 11 afu nitakuelekeza. Anza mstari wa 4.
Nao wakasema, kisha mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa. Wana wa Israeli nao wakalia tena wakasema, nani atakayetupa nyama bure? Twakumbuka samaki tuliokula huko Misri bure, na yale matango, matikiti na mboga na vitunguu na vitunguu saumu. Lakini sasa roho zetu zimekauka, hapana kitu chochote, hatuna kitu cha kutumaini isipokuwa hii mana tu. Basi nataka
Amen. Haleluya. Kwa hiyo walikuwa wananungunika, walinungunika ile kula mana. Jamani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Walinungunika kula mana, wakakumbuka nyama na matikiti. Nyama ni chakula gani? Ni protein, si ndio? Matikiti ni vitamin, lakini mana ina wanga, ina kila kitu, kwamba wakila hicho kitu watapata afya njema. Lakini walimnungunikia Bwana, wakamnungunikia Musa. Sasa Musa akasema, sasa Mungu, ngoja nikwambie. Naomba pale pale Dr. Atu uangalie kuna mstari unasema, kwani mimi ndo niliwatungisha mimba hawa watu? Tafuta huo mstari afu nisomee huo mstari. Uone Musa ambavyo naye alichoka. Akasema, Mungu, this is too much. Hawa watu kwenye kitabu kuna mmoja alikuwa anasoma, anasema yani malalamiko ya Israeli. Sijui kama sasa hivi watu wanalalamika hivi.
mstari
Yani alikuwa ni too much. Mstari wa ngapi tusome?
wa 12.
12.
Je, ni mimi niliyewatungisha mimba watu hao wote? Je, ni mimi niliyewazaa hata ikawa wewe kuniambia haya, wachukue vifuani mwako, mfano wa baba mwenye kulea achukue?
Amen. Inatosha. Umeona Musa alipomwendea Mungu, naye akalalamika, amechoka. Unajua sisi saa zingine Mungu anatuchoka. Kwa hiyo Musa naye alichoka. Unaona? Akasema hivi, kwani mimi Mungu ndo niliowatungisha hawa mimba watu wakazaliwa? Si wewe Mungu ndo umewaumba? Mbona unanipa mzigo mzito mno? Ni sawa na baba ambaye amechukua analea mtoto anayenyonyesha. Unajua mtoto anayenyonya miezi miwili anahitaji kunyonya kila mara, hajaanza kula, si ndio? Alafu akae na baba ambaye hana manyonyo ya kunyonyesha. Fikiria huo mzigo wake. Huyo mtoto atalia mpaka akauke. Sasa huo mzigo Musa ndo alikuwa anauona, akasema, we Mungu, hawa watu unajua mimi sikuwatungisha mimba wakazaliwa wengi hivi. Hizo nyama nitazitoa wapi? Naye Musa akakasirika, akasema, Mungu, haiwezekani. Siwezi kufanya huo utumwa. Kwa nini unanifanyisha huo utumwa? Kwa nini kunionea? Ukisoma pale mbele, unajua Musa alisema hivi, mimi siwezi kuwachukua watu hawa wote peke yangu, kwa kuwa ni mzigo mzito sana, wanishinda.
Tuanzie 10.
Na kama ukinitenda hivi, na kuomba uniulie mbali. Umeona neno alivyosema? Alisema na kuomba ufanyaje? Nife tu. Eti kuna mambo tunachoka. Musa alichoka. Kuna watu unaweza ukachoka katika safari ukasema, Mungu bora nife. Samahani kuuliza hivi, wangapi waliofika situation wakasema, Mungu ni bora nife, ni bora niache hii ndoa? Wangapi wamefika huo wakati? Ni bora nikaacha hii kazi. Ni wengi tu tumenena hivyo. Musa mwenzetu alifika kipindi, wewe fikiria, sema bora nife. Eti unajua kifo ni hatua ya juu zaidi ya kukata tamaa. Yaani kwamba mimi swela na nife. Unaona potelea mbali. Lakini sisi watu tunafika mahali tu, ni bora niache hii ndoa, niachane na wao watoto waendelee na maisha yao. Unaona? Maana unaona ni mzigo, wale watoto wanakupa mzigo, unateseka. Asubuhi ya mchana wa leo Nataka Bwana afanye kitu kwa ajili yako. Usichoke, usikate tamaa. Usiseme Bwana bora nikafie mbali, bora Bwana niondoke Iringa, bora niondoke kanisa la Mtwivila, nimechoka. No, usiseme hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa kabisa. Lakini Musa alivyonena hayo maneno, unajua nani alimsababisha ili Musa akufuru? Amekufuru kufuru kubwa sana, bora nife. Ni wana wa Israeli. Na ndio maana nikasema hivi, kuna watu ukiwa nao karibu wanaweza wakakusababisha ukamtenda Mungu dhambi. Alafu kibaya zaidi, hawatakufa wao kwa sababu hawajui linaloendelea. Wewe ndio unayeteseka, utakufa wewe. Umeona? Yaani Musa alikuwa anawahangaikia wale watu, wamemkosesha mbingu, wamemkosesha Kanaani, akafa, akapewa na adhabu ya kufa. Na ndio maana ukisoma huku mbele ile malalamiko ya mwisho anasema hivi, Mungu akasema, sasa we Musa, kwa kuwa umeshindwa kuwaongoza hawa watu, wewe utaishia jangwani, hutaiona Kanaani. Unapenda uishie Kanaani? Nani anakusababisha katika maisha yako uishie jangwani? Unapenda uishie jangwani? Nani anayekusababisha uishie jangwani? Ndio maana Bwana alitoa kibali kwa Musa, fukuza wote. Na hatufukuzi kwa maneno jamani, msinikote vibaya. Sije ukakuta watu upo nao karibu kazini, kwenye kazi kila siku anakukwaza ukaanza kufukuza. Hapana, hatufukuzi hivyo watu wa Mungu. Fukuza kiroho. Kama Bwana ana mpango wake waishi na wewe, wakae hapo katika kazi hiyo ofisi yako, basi wataendelea kukaa. Lakini kama sio mpango wa Bwana, wote Bwana atawaondoa. Tena kwa uzuri kabisa, hautahusika. Haleluya. Wewe mwachie Bwana, mwambie Bwana waondoe wote watu wasio na kibali kwangu, ambao wananiletea laana, wananiletea mateso, nikakukosea wewe Bwana. Haleluya. Usipambane na mwanadamu. Unajua Musa na wana wa Israeli walichokuwa wanakosea sana, walikuwa wanapambana na Musa baada ya kumwendea Mungu, wanapambana na Musa. Wewe Musa, sasa kwa nini ulienda kutusemea kwa Farao, ona alivyotutesa? Hapana, usipambane na mtu. Achilia Bwana afanye mwenyewe selection. Mungu atakuchagulia watu wa kuishi nao, watu wa kufanya kazi na wewe, watu wa kufanya maombi na wewe. Haleluya. Usimwambie mtu, wewe naona huko kiroho sana, hatuwezi kuomba na wewe. Nani kakwambia? Mwambie Bwana nipe mtu wa kuomba naye. Usikwaze watu. Mwachie Mungu. Kuna siku niliomba maombi magumu sana. Kuna mtu alikuwa sitamani, nikiwa karibu naye najikuta siwezi kuomba, ninamfikiria yeye. Nikamwambia Bwana, naomba mrushie mbali, sihitaji kumuona, simuonyeshe. Lakini kuna watu niliwasimulia, nikamwambia Bwana, mimi sipendi kukwaza mtu, maana kuna watu wengine tukiongea maneno yetu makali anaweza akakwazika. Nikamwambia Bwana, sasa sipambani na mtu. Bwana pambana naye aone hapa mahali pangu pana mimba, sio nyumbani, usinikoti hivyo, sio nyumbani kwangu. Yaani kuna mahali nilikuwepo. Nikasema aone kuwa karibu na mimi kuna mimba, mrushie mbali huko. Na Mungu aliyofanya, sitaki kutoa wao ushuhuda, nitatoa kwingine. Lakini Mungu akiamua kufanya jambo, anafanya kwa viwango vya ajabu. Mwachie Mungu akuondolee hiyo miiba. Cha mwisho, hapa sijaongea walipokuwa wanatamani kula nyama. Sasa ona Mungu alichofanya. Unajua tamaa ni mbaya. Kufosi vitu kwa Mungu ni kibaya sana. Mungu anakupa mana, unataka nyama. Mungu anakasirika. Ona Mungu alivyokasirika. Hesabu 11:31 mpaka 33. Naomba unisomee kwa haraka.
Kisha upepo ukavuma kutoka kwa Bwana, nao ukaleta kware kutoka pande za baharini, nao ukawaacha wakaanguka karibu na kambi, kama kiasi cha mwendo wa siku moja upande huu na kama kiasi cha mwendo wa siku moja upande huu.
Ruka mstari wa mbele yake, nenda wa mbele yake.
Watu wakaondoka mchana huo wote.
Ruka na huo, nenda mwingine unaofuata.
Kisha hapo hiyo nyama ilipokuwa ikali kati ya meno yao, hawajaitafuna bado, hasira za Bwana ziliwaka juu ya watu.
Yes.
Bwana akawapiga watu kuu mno, nyama ikiwa katikati ya meno.
Amen. Amen. Hallelujah. Asante msomaji wangu. Mungu akubariki. Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Unaona walikuwa wanatamani nyama. Mungu sio athumani, usemi unasema. Mungu anakupatia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumshangilie Bwana. Haleluya. Amen. Anasema kwamba Mungu akasema hawa watu wamekataa mana niliyowapatia, ngoja sasa. Akavumisha upepo ukaleta kwale. Unajua kwale? Watamu ukibanika. Sasa Biblia inasema tena, hapo hujamalizia, endelea kupatafuta msomaji. Kuna sehemu anasema wale walafi wa roho ndo walikufa. Unaona hapo hapo, endelea kupatafuta utanisomea. Kwa hiyo wale kwale walipokuja watu wakaenda wakakusanya. Haleluya. Wakakusanya kwale, wakaanza kula. Kabla hawajameza, kilitokea nini? Ile nyama ikafanyika sumu. Sijui kwenye Biblia imetumia neno fulani, lakini ikafanyika sumu. Wakafa pale pale kwa pigo la Mungu. Unaona? Hawakuridhika na mana. Hawakuchukua hatua ya kumshukuru Bwana kwamba Mungu asante kwa hii mana. Lakini je, waweza kutuongezea nyama? Hawakwenda kustaarabu. Wakaanza tu kulalamika. Ni vitu vingapi Mungu amekupa unalalamika baada ya kumshukuru Bwana? Mungu atakupatia unachokitaka. Mungu atakupatia kwale. Haleluya. Atakupa hao kwale unaowataka. Na Mungu atakapokupatia kabla hujawameza unakufa. Ndivyo Mungu anavyofanya. Acha Mungu afanye mambo yake mwenyewe. Mungu alichokupatia hicho hicho rizika nacho. Mwambie Mungu asante, usifosi vitu. Mungu amekupa kazi ya 200,000. Sema asante Mungu. Usitamani kwenda kwenye kazi za magendo unapata milioni 3. Utafia jangwani. Hiyo kazi hutafanya hata mwezi mmoja, au mshahara wa kwanza tu unakufa hapo hapo. Vibaka wanatuma, umetoka benki umedraw hela, vibaka wanakukamata, fyekele mbali huko. Mungu yeye hana hasara, ana watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Ridhika na hali ulionayo. Ukiridhika na kumshukuru Mungu, Mungu anakaa mahali pa sifa na pa shukurani. Bwana anakuongezea vingine. Bwana Yesu asifiwe.
34.
Ehe.
Samahani kidogo.
Ehe.
Inasema hivi: jina la mahali pale likaitwa Kibroth Hataava, maana ni hapo walipowazika hao watu waliotamani.
Waliotamani. Umeona? Watu waliotamani tu ndio walikufa. Endelea kutamani ndugu yangu. Nitakupalia. Haleluya. Kwa nini upaliwe? Kwa nini? Ndio maana asubuhi ya leo nimesema hakuna mtu kupaliwa hapa. Kila mmoja ataenda kumshukuru Bwana kwa sababu ya vile Mungu alivyompatia. Lakini malalamiko ya mwisho ambayo yaliwafanya sasa ndio habari ya wana wa Israeli wengi ikaishia hapo. Tunaona kwamba walipofika jangwani, nilikuwa nasoma kwamba unajua kule jangwani walikokuwa wanatembea, mbele kulikuwa kuna bahari, nyuma maadui. Lakini ambacho nimeongezea sasa hizi kwamba pembeni huku kulikuwa na mchanga ambao umenyanyuka sana. Kwenye picha za zile za nani video mnaona. Huku pembeni kulikuwa na ukuta ulionyanyuka wa mchanga. Kwa hiyo kwenda huku hawawezi, kwenda huku hawawezi, mbele bahari, huku nyuma maadui. Unaona? Kwa hiyo walipoona vile wakaumia, wakakata tamaa, wakaanza kumnung'unikia Musa. Kwa nini umetuleta jangwani wewe? Hebu turudishe Misri. Kwani wewe uliona sisi kula tu zile nyama na kufanya kazi kuna shida gani? Turudishe. Haleluya. Turudishe Misri. Kuna wengine wanatamani tu warudi Misri. Wanaona wokovu ni mgumu. Kupata mume mpaka niombe, kupata mume mpaka nipate aliyeokoka. Potelea mbali, mimi narudi Misri. Kuna kaka mmoja alikuwa kule chuoni, alikuwa anahubiri, anapenda kututania akitufundisha. Anasema wengine wao wanapenda kuteremkia Timna. Kuteremkia Timna maana yake Samsoni, habari ya Samsoni mnaijua. Basi ndo hapo. Kwa hiyo wengine wanatamani tu warudi Misri. Nimechoka mimi. Nina miaka 40 nimechoka. Narudi Misri. Tamani kurudi Misri. Kabla hujafika Misri, humo njiani utaelewa. Kabla hujafika Misri utaishia njiani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Kwa hiyo wakawa wananung'unika. Sasa hapa Haraka haraka. Hesabu 14 mstari wa kuanzia wa kwanza, sitasoma. 14, tufungue hapo, nitakuwa naruka mistari. Anasema mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Unaona eh? Mstari wa 3. Hapo akasema Bwana ametuleta mpaka nchi hii tuanguke kwa upanga. Unaona eh? Wanaendelea kunung'unika. Lakini mkutano wote, mstari wa 10, mkutano wote wakaamua wapigwe mawe, yani wawapige wale watumishi wa Mungu. Jamani, mstari wa 11, Bwana akamuuliza Musa, ndio tuanzie hapo 11. Bwana akamuuliza Musa, hawa watu watanidharau hata lini? Mungu anamuuliza Musa, wasiniamini hata lini? Nimewavusha mateso yote, kwa nini hawaniamini? Huo mstari wa 11. Nijapokuwa nimefanya ishara hizo zote kati yao, lakini bado hawaniamini. 12. Mungu akaanza sasa kutoa naye maamuzi yake. Umemchezea Mungu, imetosha sasa. Na Mungu naye anakugeukia. Anasema mimi rehema zangu zipo, lakini sio kwa kiasi hicho sasa. Mungu ana rehema kila siku, si ndio? Lakini kuna sehemu Mungu atakubana tu. Atakubana mpaka urudi. Mungu ni wa rehema. Atakuacha. Toba msamaha atakuacha. Lakini akiona sasa wewe hujaomba, hujaamua kurudi kwake, basi anakupotezea, anaenda kwa watu wengine. Mungu akaamua wapotezee. Ona alichowaambia. 12. Nitawapiga kwa tauni na kuwaondolea urithi wao, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Hapo anaongea na nani? Anaongea na nani? Na Musa. Kisha yenye nguvu kuliko wao. Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni akawaambia, je, nichukuane na mkutano huu mwovu huu unung'unikao hata lini? Umeona? Mungu alichoka manunguniko yao. Nichukuane mpaka lini? Mkutano huu unanungunika kila siku. Nimesikia manunguniko ya wana wa Israeli, wananungunika. Waambieni kama niishivyo. Ukiwa kwenye maombi ukisema kama Bwana aishivyo, inamaanisha nini? Yaani umeapa mpaka mwisho. Kama Bwana aishivyo, wewe adui yangu, kuna kitu kitakupata. Haleluya. Hapa akasema kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyoonea masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi. Mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili. Unaona eh? Na wote waliohesabiwa miongoni mwenu. Turuke mstari wa 30 twende. Hakika yangu hamtaingia ninyi katika nchi. Umeona? Aliwaapia hivi, ambayo niliinunua kwa mkono wangu kwamba nitawaketisha huko, isipokuwa, sema isipokuwa Kalebu na Joshua. Haleluya. Mtuvila sisi ni majoshua na Kalebu, si ndio? Sisi ni majoshua na Kalebu. Haleluya. Mungu anasema hivi, atawaangamiza wote walalamikao isipokuwa Kalebu na Joshua. Ukisoma habari ya Kalebu na Joshua, walikuwa ni wanyenyekevu, wanamwamini Mungu. Wao Musa akisema kitu wanaamini kweli Mungu ni Mungu. Walikuwa hawalalamiki, wakute sehemu yoyote. Na ndio maana Bwana aliwabakiza. Aliwabakiza wao na wale watoto waliokuwa wanazaliwa njiani. Lakini wale wote ambao waliahidiwa kwamba nitakubariki, wote kuishi ni habari huko, walifia jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Je, unakubali kuwa Caleb na Joshua? Unataka kuvuka? Nataka asubuhi ya leo tuvuke. Na nimesema mara ya kwanza kwamba unapovuka mto, mto una utelezi. Mto una utelezi. Mto una nini kingine? Maji yanatiririka. Si ndio? Mto una vitu vingi, maji yanapiga kelele, lakini kubali kuvuka. Ugonjwa unapiga kelele, kubali kuvuka. Sasa tunamalizia hichi kitu, nimeshamaliza, ila kuna kitu niwaonyeshe jinsi hivyo unavyovuka mto, usiogope. Yaani hapa tunavuka wote kwa jina la Yesu. Haleluya. Hapa ni kanyaga twende. Amen. Hakuna magonjwa, hakuna sijui kitu gani, hapa ni twende. Kuvuka Jordan ilikuwa ni rahisi, tunakumbuka eh? Kwa sababu wao wana wa Israeli walikuwa tu wamemtegemea nani? Musa. Kuna wakati wewe majaribu mengine unategemea tu muujiza wa Musa. Kuna majaribu mengine unatakiwa tu ukae umuombe Mungu Onyeshe muujiza kama wana wa Israeli. Kuvuka bahari ni tofauti kabisa na kuvuka Yordan. Ndio maana leo nataka tuvuke mto Yordan. Hiyo ni Mungu mwenyewe, neema yake ishuke. Huwezi kufanya chochote. Hivi bahari na kina kirefu, ukiangalia sifa ya bahari mwisho huoni, si ndio? Unaona mwanzo, halafu kuna kina kirefu. Utatumia mbinu gani? Utajenga daraja? Haiwezekani. Amen. Kuvuka bahari huko siongelee, huko kunahitaji neema ya Mungu. Majaribu mengine mwambie Bwana nivushe tu. Onyesha muujiza wako Mungu nikavuke mahali hapa. Lakini ninachotaka leo tuvuke mto. Haleluya. Mto una makelele. Ona wenzetu walivyokuwa wanavuka mto. Tumalizie na kitabu hiki. Yoshua 3. Yoshua 3 nifungulie. Nisomee ule mstari wa 11. 11 naomba tu nisomee haraka.
Yoshua 3:11 inasema, tazama, sanduku la agano la Bwana wa dunia yote linavuka mbele yenu na kuingia Yordani.
Endelea.
Basi sasa twaeni watu 12 katika kabila za Israeli, kila kabila mtu mmoja. Itakuwa wakati nyayo za makuhani waliochukua sanduku la Bwana,
Naomba tusikilize hapo. Itakuwa
itakuwa nyayo za makuhani walichukuao sanduku la Bwana, Bwana wa dunia yote, zitakaposimama katika maji ya Yordani, hayo maji ya Yordani yatachimbika. Maji yale yashukayo kutoka juu nayo yatasimama kama chungu.
Kama chungu chungu.
Hata ikawa hao watu walipotoka katika hema zao ili kuvuka Yordani, makuhani waliochukua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu. Basi hao waliochukua ile sanduku walipofika Yordani, na nyayo zao za makuhani waliochukua sanduku zilipokuwa katika maji kwa ukingoni, maana Yordani ilijaa katika kingo zake.
Inatosha. Haleluya. Naomba waje watu wanne hapo, wanne haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuonyeshe jinsi ya kuvuka mto. Wana wa Israeli, mje watu wanne mara moja, wadada wanne. Wana wa Israeli walipokuwa wanavuka ule mto Jordan. Mto Jordan walipokuwa wanavuka, ule mto ulikuwa unatiririka maji. Fikiria ule mto unaote, mto si wote tunaujua. Maji yanatiririka, na ule mto ambao maji yake yanakimbia. Maji yanatiririka, yanatoka spidi mlimani, yanavuka, yanakuja. Wana wa Israeli wanatakiwa wavuke ile Jordan ili waiendee nini? Kanaani. Sasa kufika huko Kanaani lazima wavuke huo mto ambao asubuhi ya leo nataka wote tuvuke. Haleluya. Kwa hiyo sasa huo mto, hayo makelele ya shughuli, majaribu yote ambayo yanakupata wewe na usumbufu wote na watu wote wanaokusumbua. Hayo ni makelele. Haleluya. Ona sasa Mungu alivyoelekeza, akawaambia hivi, cha kwanza, Mzee Buganda naomba nikusumbue samahani uje. Cha kwanza akasema hivi, Musa akaambiwa wachukue makuhani wawili wabebe sanduku la agano. Samahani naomba uje. Hawa ni makuhani wawili. Wale makuhani wawili wakipita, usimame hapa hapa mbele yako au hata mbele yangu hapa hapa. Asante. Mungu akubariki. Yeah. Anasema makuhani watashika sanduku la agano. Sanduku la agano ambalo lilikuwa ni nini? Ambalo Mungu alikuwa amemwambia Musa vitu vingi akaviandika kwenye hilo sanduku la agano. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na vitu gani kwenye sanduku la agano? Mchungaji siku moja alitufundisha kwenye Sunday school. Kuna amri 10 za Mungu. Usiue, usiibe, usizini, usimshuhudie jirani yako uongo, si ndio hizo? Kulikuwa na amri 10. Kulikuwa na vitu gani? Maagizo mengi yako mle, ahadi za Bwana ziko mle. Sasa Mungu akamwambia hivi Yoshua, pale Jordan walikuwa wanavuka na Yoshua, sio Musa tena. Musa alishafia jangwani huko. Alipotelea. Unaona? Kwa hiyo hapa tuko na Yoshua sasa. Yoshua akaambiwa na Bwana atokee makuhani wawili washike sanduku la agano, wavuke waende mbele. Wakisha wanapovuka na sisi tunakuwa tunavuka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu ni sanduku la agano ambalo kwa sasa hivi huyu ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Utakatifu umetangulia mbele. Kwa hiyo Uganda sasa umeshika sanduku la agano, endelea kuvuka. Utakapokanyaga hatua, neno la Bwana linasemaje? Ya kwamba Afanyaje? Si anasimama yenyewe? Mguu umeukanyaga au umeweka kizuizi, maji yanasimama, si ndio? Ndio ilivyokuwa. Kwa hiyo huyu anapopita wale nani makuhani, maji endelea kupita. Sasa nyinyi ni maji. Uganda usiende haraka sana. Hawa ni maji, haya ni maporomoko. Hii hapa ni jaribu mojawapo, ugonjwa. Hii hapa ni kuto kupata kazi. Hii hapa ninateswa nyumbani. Hii hapa sipati kibali kazini. Hayo ni majaribu. Huo ni mto unatiririka, yote yanakufuata wewe. Ona sasa ambavyo Bwana aliweza kufanya. Samahani. Ona Bwana, sogeni pale mfuate baba. Bwana aliweza kufanya. Anapoenda haya, wakakuta akiweka mguu, weka mguu bugani. Akiweka mguu, simama hapo hapo. Akiweka mguu, huyu anakwama. Umeona alivyokwama? Ugonjwa umekwama. Kwa hiyo akipita Yesu, ugonjwa unasimama, unashtuka. Maji yale yalikuwa yanashtuka. Kuna nini hapa? Yangekuwa na macho yangekuwa, kuna nini hapa? Unaona, usiendelee kutembea. Kwa hiyo ulipoweka mguu, ugonjwa unakwama. Ukikwama nyie si mnatiririka, mto unatiririka hivi. Huwa unaenda mstari mmoja. Amesema kama nini? Chungu chungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Biblia amesema kama chungu chungu. Kwa hiyo majaribu yako kama chungu chungu kwenye maisha yako. Huu ni ugonjwa. Unakuta hapa kuna kizuizi, siwezi kupita, unasimama. Haya, umekosa kazi. Akiona ugonjwa umesimama anashtuka. Wewe mbona umesimama nini? Unasimama na wenyewe. Haya, na wewe ulikuwa unatiririka, unaenda huko, unaenda huko. Unakuta kasimama. Na wewe unasimama. Haleluya. Umeona inavyokuwa? Ndivyo Bwana alivyotoa huu mfano ya kwamba kuhani akiweka tu mguu, maji yanasimama. Ile jaribu la kwanza linasimama, linaona huku siwezi kwenda, kuna mguu wa kuhani, yanasimama. Linalofuata tena linashtuka, mbona ugonjwa umesimama haumpati Winifrida? Kukosa kazi nako kunasimama, kunasema siwezi tena, ngoja tu apate kazi tena. Jaribu lingine kukosa kibali, yote unakuta yanasimama. Haleluya. Kwa hiyo samahani, asante sana, Mungu awabariki. Umeona inavyokuwa? Bwana alisema hivi, wanavyopita pale Kanaani, wanavyopita pale Jordan, mto utaacha kutiririka kwa sababu kuhani ameweka mguu. Haleluya. Asubuhi ya leo naomba tusimame. Dakika chache tu tutamwambia Bwana maneno mawili ili tusisahau ujumbe. Maana sitamani mtu abaki Misri wala tumwache huku nyuma akashindwa kuvuka kwenda kwenye nchi ya Kanaani. Tusimwache mtu akamezwa na maji ya wapi? Ya Jordan. Bwana Yesu.